Mwanzo kwanza nitashukuru Mwenyezi Mungu anatuweza kutupa siku ya leo. Wengi wametamani kuiona siku ya leo. Hasemi kuwa sisi ni bora kushinda maybe wale waliopotea. So tunasema kuwa tunapongeza Mwenyezi Mungu kwa hayo yote. Tumeweza kuona siku ya leo. Sitakuwa na mengi so far, maanake ni dakika za mwisho ukijaribu kuangalia preparation so far imekwenda vizuri. Nafikiri itakuwa leo itakuwa ni siku ya mwisho yetu ya preparation ile kufeel tu uwanja. But kile nitasema ni tuko ready na tunajua tunacheza timu gani. Tumeangalia michezo yao miwili, mchezo wa juzi wamecheza vizuri, so ni timu ambayo tunacheza tunakwenda kujipanga tukijua kuwa ni timu nzuri tunacheza nayo. Tunacheza timu ambapo iko nyuma yetu inatufukuza, so mchezo utakuwa mzuri, maanake na vijana wadogo wengi na vijana wangu wako aware kuwa ni timu nzuri ambayo wanacheza nayo, so hakuna kubeza kuwa kusema kuwa unakwenda maybe ku underrate, manake a senior player unaweza kucheza na mtoto wa kijana mdogo huwa na ile kujaribu kutaka maybe ku underrate ama kudharau, but tutaichukulia mchezo huu kama michezo mingine tunavyocheza na timu zingine.
Okay, sawa. Karibuni waandishi, maswali kwa mwalimu.
Wapinzani kwa maana ya Mtibwa Sugar wao wameshapata mechi mbili za ushindani kutoka kwenye mapumziko ya AFCON, lakini Pamba bado hajapata. Kutokupata kwenu mechi za ushindani za daraja ambao Mtibwa amekutana nayo inawapa taswira gani kuelekea kwenye mchezo?
Kwanza nafikiri vijana walipopata likizo yao walivyorudi, sisemi kuwa walikuwa vibaya, walikuwa vizuri in terms of fitness. Nilifanya wiki moja nikaona kuwa vijana wao kwa ubora wao, so ambao friendlies matches, zile mechi za kirafiki ambao nimecheza nazo, nimejaribu kuangalia daraja ndogo kutokana na umri wa vijana wale nacheza nao. Nimecheza na youth mbili ambapo similar na Mtibwa wanavyocheza, unaona, maana ukitaka mazoezi mazuri cheza timu ndogo ndio utapata mazoezi. So mimi kwa upande wangu nasema kuwa vijana wameprepare, nafikiri wako vizuri katika uwanja wa mazoezi, wamefanyisha kila kitu, so inafikia wenzetu ambao ni Mtibwa wamecheza mechi nafikiri mbili, na unaangalia uwezo wao wako vizuri. So mimi wana mwalimu mzuri pia. Kile kitu naweza sema kuwa tunacheza na timu bora na tunacheza timu ambayo inapenda kukuza vijana. So mimi kwa upande wangu, timu yangu, vijana wangu wanajua kuwa tunacheza timu gani. So wamecheza mechi mbili, wameanza nazo, sisi hatujaanza ufunguzi hizi kwa tuseme baada ya breki. Mimi na vijana wangu tuko ready na najua tunacheza timu gani na tutakwenda kupambana kama tunavyopambana na Simba au Yanga.
Wewe na mwalimu Yusuf Chippo ni walimu ambao mnafahamiana kwa muda mrefu sana, timu ya taifa na huko ambako mmetoka kiasili.
Kabisa.
Kesho mnakutana CCM Jamhuri. Pamba imefanya vizuri kwenye uwanja wa CCM Jamhuri, the same pia kwa Mtibwa na wenyewe imefanya vizuri, yaani uwanja ambao timu zote zinapata matokeo kwa ukaribu ama kwa urahisi. Tutarajie mechi ya namna gani hapo kesho?
Kwanza nasema kuwa ni heri tupatana na rafiki yangu kocha mwenzangu ambapo nimefurahia kukutana naye tena, manake baada ya nafikiri tumekuwa naye miaka karibu mitano misita hivi kwa timu ya taifa. Tulikuwa pamoja kwa timu ya taifa ya Kenya, so tumekutana tena. Nafikiri baada hapo tulikutana naye Tanga. So ni mchezo mzuri ambao unajua mwalimu anapenda nini, ananijua mimi napenda nini. So mashabiki nafikiri watafurahi, maanake mpira utakaochezwa kesho utakuwa mchezo mpira mzuri, vijana wanatandaza mpira na magoli yatafutwe tu. So mimi kwa upande wangu nasema nacheza na mwalimu ambao ananijua na mimi namjua, so ni kama ndugu wawili wamepatana. So itakuwa mchezo mzuri kwa upande wote. Mashabiki nafikiri wa Dodoma by kesho wataenjoy mpira.
Kocha, kuelekea mchezo wa kesho, labda pengine kwenye kikosi chako ni wachezaji gani ambao watakosekana kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mtibwa?
Nafikiri ni mchezaji mmoja ambaye utamkosa, Najim, ambapo alikuja akiwa na jeraha ambao bado linamtatiza, lakini tumetembea naye, so naweza sema is not fit 100% fit. Naweza sema kuwa yuko kwa asilimia labda 60 50. So kwa wachezaji wengine wote naweza sema hakuna jeraha lolote. Wachezaji wote naweza sema kuwa tumebeba wote na naweza sema wote wako ready. Kwa hiyo selection ya kesho wote wako ready na nafikiri katika uwanja wa I mean, jana mazoezini walinionyesha kuwa kila mmoja anataka kucheza, kila mmoja. By the way, tukifanya mazoezi uwanja wa mazoezi, unaangalia unaona timu yako kuwa Waliniridhisha. So kile kimebaki ni kutumisha vichwa sisi ambao ni walimu kuweza kufanya selection ambao watakwenda kutuwakilisha by kesho.
Mwalimu, mmekuwa pia na matokeo mazuri chini ya Njaro Mokonzi, hasa mkicheza na Dodoma Jiji msimu uliopita 1-0, sidhani kama ulikuwa ni wewe, ila msimu juzi na msimu jana mmepata matokeo alama 3 mara baada ya changamoto ambazo zilitokea. Tukirudi kwenye mchezo huu wa kesho, package ya wachezaji wako ni mseto mkubwa ambao na wachezaji wengi wa nje na wa ndani, pengine kuwa na wachezaji wengi wa nje ambao wana uwezo mkubwa ni sehemu pia sahihi ya kumaliza mchezo mapema dhidi ya Mtibwa ambaye ana wachezaji wengi wa ndani.
Naam. Kitu utasema kuwa sahii nimeingia msimu, nafikiri msimu wangu wa kwanza hapo na Pamba, na nasema kuwa nimejaribu niwezavyo kuwa, maanake kila mwalimu akienda sehemu yake lazima ajaribu filosofi yake ili wachezaji wafuate vile nataka wacheze. So mimi nafurahia sana maanake ni muda mchache, ni vijana wangu naweza kusema kuwa wamecope na vile mimi nataka wacheze. So nafurahia, inanipa kazi rahisi sana kwa upande wangu. So hao wenyewe nafikiri wanaridhika na kile mwalimu anataka. So inabaki nao ni jukumu linabaki kwao. Ndio umesema hapo awali kuwa na wachezaji wengi maybe wa kimataifa wa kigeni, na nafikiri wanaleta kitu. Wachezaji wageni wanaleta kitu kwa wachezaji wetu wazawa. So naweza sema hiyo ni plus kwa timu yangu, na naweza sema kuwa wote wako ready na hakuna yote ambayo naweza sema kuwa katika hao maybe wa kigeni naweza sema kuwa atakuwa maybe kuna problem maybe no, wote wako fit 100% fit na wako ready kutaka maybe selection ya mchezo wa kesho. So kitu ambao nafurahia tena naweza sema kuwa ni walimu, I mean vijana hao wageni wa nchi za kigeni wanajaribu kuleta kitu ambapo unaona pia vijana wazawa pia wameweza kucope nayo, so tunaendeleza hapo. So upande mwingine naweza sema kuwa wanafanya kazi na kuwa rahisi upande wetu kuweza kuleta, analeta kitu kipya na vijana hao wageni hao wazawa wana cope na tunaendelea. So wanalearn, wote wanalearn, hawa wanalearn kwa hawa, hawa wanalearn kwa hawa. Tumetengeza msimamo ambao tunasema kuwa tunacheza kama timu, na nafurahia sana kuona vijana wote wanacheza kama timu. Naam.
Kwanza awali ya yote naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetoka Mwanza, tumefika hapa, tumefika salama, tumefanya mazoezi tangia tufike hapa, kila mtu yuko sawa na tunasubiri mchezo. Sisi tunautamani mchezo wetu sisi na Mtibwa, kwa sababu Mtibwa wanacheza kama sisi tunapocheza, mpira unakuwa chini tunacheza. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo, na tunaomba tupate matokeo mazuri, kwa sababu mchezo hautakuwa mrahisi, kwa sababu tumeona Mtibwa katika mechi mbili za nyuma zilizopita alikuwa katika kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunamuomba Mungu tuweze kupata matokeo.
Sawa. Waandishi, maswali kwa wachezaji.
Wachezaji kwa maana ya timu ya Pamba kwa ujumla wake, kuna asilimia kubwa ambayo imecheza kufahamiana, wachezaji wenyewe wameongeza wachezaji wengi sana, lakini take yenu wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho vipi?
Wachezaji sisi tupo vile vile, sisi tunacheza kama familia timu ya Pamba, kwa sababu haijaongeza mtu wowote. Kwa hiyo tunajuana na sisi hamu yetu kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Yaani tuko tayari kupata matokeo kwenye mchezo wa